Tupatia candidate flag bearer wa 2027 regardless ile coalition watatengeneza na hizo party zingine. Sasa message kwa ODM. ODM, mimi wacha niwaambie ukweli. Wakati Ruto alichukua uongozi 2022, Ruto alicampaign for 4 years, 4 good years, kutoka 2018 9th March mpaka 2022 August. Lakini nyinyi bado mnavutana wenyewe kwa wenyewe kwa party, bado mnapigana, sijui nani hajatosha, nani ametosha, sijui nani atakuwa kwa debe, nani hatakuwa kwa debe. Lakini wacha niwaambie watu wa ODM, kila election vijana wanapigana sababu ya nyinyi, vijana wanakufa sababu ya nyinyi, tunakufa sababu nyinyi hamjajipanga, mnadanganya baba. Watu wa ODM nyinyi wengi wenu wanadanganya baba, wanasubiri baba wawapatie direct nomination.
Ndio wapite kura.
Akishapewa yeye anaenda Mombasa anapumzika, anajua ako na ticket kwa mfuko. Akishapewa direct ticket anaenda Saudi Arabia, anaenda US, anaenda Australia, anapumzika. Ajui baba atashinda election vipi. Sasa watu wa ODM, juzi nimesikia mmeanza sijui babu ameanza kwenda mbio mbio sijui nini nini. Kwani waulize kama wananchi wanapenda Honorable Babu Owino, shida ni nini? Ati mnasema, mnasikia gavana wengine wanasema ati Babu lazima afuate protocol, ati hakuna kuruka. Hakuna kuruka nini? Huyo jamaa unatupatia akuwe kwa debe, kama sisi hatumtaki unatuambia nini? Ye au wote mnatuambia wakuwe kwa debe, baada ya election walikuwa wapi? Maandamano walikuwa wapi? Si walienda yuko US? Sahi wamerudi wanataka wakuwe kwa debe. Hakuna kitu kaa hiyo. Sisi ndio tutachagua mwenye atakuwa kwa debe. Hakuna kitu mtatuambia watu wa ODM. Sisi tukisema ni Babu ni Babu. Tukisema ni Wanga atakuwa Gladys Wanga. Tukisema ni Joe, Joe. Acheni kupigana vita dogo dogo. Hizo ni vita dogo dogo. Ati Babu ameenda Kisumu, nani anakuambia Babu anataka kusimama president? Tulizeni boli watu wa ODM. Raundi hii hamtatudanganya, tutakuwa na option. Kama Babu hamtaki Babu kwa ODM, si tutamchukua atengeneze party yake, akuwe candidate wa bunge la mwananchi, twende kwa debe. Mambo imeisha. Kwa sababu saa hii tukisema tunataka kazi, mnatuambianga kila siku ati nyinyi hamko kwa serikali. Wajackoyah alikuja hapa juzi tukamwambia Wajackoyah tunataka kazi, anatuambia ati mimi siko kwa serikali, watu wa ODM hawako, watu wa Azimio hawako kwa serikali. Sasa mimi nikuulize, kutoka hii ODM itengeneze 205 mpaka leo, sasa vijana wasiende kazi ati watu wa ODM hawako kwa serikali? Hiyo ni urongo. Raundi lazima tukue na option. Alafu ya pili, hii mambo ya demolition inaenda hapa Nairobi, kuvunja vunja manyumba. Leo Kware nyumba zimevunjwa kuvunjwa. Zimevunjwa kuvunjwa. Zile wiki zingine hapo Kware, Sinai, Mukuru kwa Njenga, kwa Ruben, kwa Maiko, huko Kibera, Mathare, hapa Soweto, Kayole, nyumba zilivunjwa kuvunjwa. Zilivunjwa. Na serikali wanasema kuna compensation, na hiyo tunasikia compensation imetoka 10K, 10K, 10K. Sasa sisi hatuelewi, watu wengine ndio wanapewa hii compensation ama inafaa wale ambao walipata shida wakati tulikuwa na ile mvua, wakati wa mvua ilikuwa inanyesha, watu walikuwa na mafuriko. Ni watu wote walipata shida ama watu wachache? Tunasikia pesa imetoka 10K, 10K, lakini watu wote hawajapata. Sasa mimi namwambia serikali, hakikisha kila mtu amepata hiyo pesa.
Kwa sababu huwezi tudanganya, wengine wachache ndio wanapata hiyo pesa. Na hiyo area tuko na mzee wa mtaa, tuko na chief, tuko na area, tuko na assistant chief, tuko na area chief.
Nyumba kumi.
Sasa hatuwezi tudanganya, kuna MCA hapo. Sasa huyo assistant chief, mzee wa mtaa, area chief, MCA, endu peane hizo majina yani vile inafaa. Wacha kuchukua mtu kutoka ushago unaandika jina lake ati apewe 10K. Ukishampatia 10K ametoka ushago, fare anatoa wapi ya kuenda home? Sasa wewe kama unajua hizo mambo za ukora ukora, we ni assistant chief, we ni area chief, we ni MCA, unaandika jina ya mtu yenye hakupata shida wakati wa mvua. Namwambia serikali afuatilie hiyo maneno. Hiyo maneno tumesikia. Sasa serikali fuatilia hiyo maneno. Hiyo maneno. Mimi naongea na wewe kama bunge la mwananchi president, sisi tunatetea wananchi. Hiyo 10K wale ambao walipata shida ndio wapate. Usituambie unatoa mtu ushago huko Kalenjin unakuja hapa Nairobi unampatia pesa. Hiyo hatutaweza. Aya, hii mambo ya taxation. Serikali wanatuambia hii financial bill wanatuambia wataongeza tax kwa bidhaa. Zile bidhaa watu wanapenda kutumia sana. Yaani watu hawezi fanya bila hizo bidhaa. Bidhaa kama mkate. Watu wa town wanapenda mkate kwa sababu hiyo ndio kitu rahisi sana, inaweza kula asubuhi ndio aende kazi. Unga, unataka kuongeza bei ya unga. Sasa mimi swali langu ni bei ya unga unataka kuongeza. Na sisi wakati unachukua loan, sisi hatuko na wewe. Alafu hebu tuonyeshe hizi loan unachukua umejenga nini na nini na nini yenye inaleta pesa hapa Kenya tunaweza tumia watu wafaidike. Alafu ya pili, serikali tuko na government parastatals, tuko na parastatals hapa Kenya. Alafu tuko na government business zingine ndogo ndogo. Hebu tuambie hizi pesa zinaenda wapi? Ukiangalia weighbridges, zinatengeneza pesa daily daily daily. Twende Kenya Ferry. Kenya Ferry almost inatengeneza almost 5 million in a day. Hii pesa inaenda wapi? Alafu natuambia hakuna pesa. Haya, twende SGR. SGR almost inatengeneza 50 million per day. Hii pesa inaenda wapi? We bado unataka kuongeza, unaongeza bei za bidhaa. Hii pesa inaenda wapi serikali? Hiyo maneno sisi hatutakubali. Hebu tuambie hizi pesa inaenda wapi kabla hujapandisha bei za bidhaa ya Wakenya wanatumia kila siku. Tuambie hizo pesa zinaenda wapi? Haya, pointi nyingine, kuongeza tax. Hapo hapo kwa tax. Wewe President William Ruto unatuambia unaongeza tax kwa Wakenya na kazi yenyewe umenyima Wakenya. Wewe unaongeza tax na hakuna money circulation. Ajiri watu ndio tax ikue mingi. Kama hujaajiri watu bado tax hazitakuwa. Sasa mimi nakwambia solution ya kuongeza tax, ajiri watu. Ukishaajiri watu hapa Kenya ndio tax itakuwa. Bila hiyo bado utapiga tu kelele, utaenda uombe loan na watu hujaajiri hapa Kenya. Ajiri watu. Kama ni kazi watu 5 wanaweza fanya, weka watu 5. Wacha kujifanya unakuwa na ubinafsi, kazi ya watu 5 unaweka mtu moja. Hiyo haiwezekani. Alafu patie wale ambao wana own hizi ma industries, wapatie onyo. Kama anajua hiyo industry yake ni ya kuajiri watu 3,000, yeye anafinya sababu yeye ni Muhindi, anatengeneza pesa, pesa anapeleka kwa Bank of India. Hawezi weka pesa kwa bank ya Kenya. Anafinya employees, anaweka wachache, alafu anachukua pesa mingi anapeleka India. Sasa sisi kwa hizi industries za Wahindi sisi hatuna faida. Sasa William Samoei Ruto, hiyo pia angalia. Alafu ya mwisho, Ya mwisho sasa ni message to Bunge la Mwananchi Kenya nzima. Bunge la Mwananchi, ukuwe ya Nairobi, ukuwe ya Kisumu, ukuwe ya Mombasa, yani Kenya nzima. Mi wacha niwaambie, tukuwe na umoja, alafu raundi tuangalie kama tutaona mwenye tunaweza support kwa presidential candidate. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunajiweza, tuchukue mtu mmoja. Tukishachukua mtu mmoja, huyo ndiye akuwe candidate wetu 2027. Yeye ndiye akuwe candidate 2027, tumsupport. Tukishamsupport, tuangalie mambo iko aje, kwa sababu sisi ndio watu wa chini, sio vile Ruto alikuwa anasema ati mama mboga, wilbaro, mtu wa mkokoteni. Sisi watu wa Bunge la Mwananchi, sisi ndio watu wa chini. Tuchukue mtu wetu, tumsupport, akuwe candidate 2027, akuwe president, kwa sababu round.